Yohana sura ile ya 4 mstari wa 23 na ule wa 24. Tutasoma andiko letu pale. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Amen. Katika roho Mungu ndicho anataka. Simwabudu katika mwili. Ni hivi ndivyo tunavyoabudu katika roho na kweli. Bwana wabariki sana. Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao. Kuna watu Mungu anatafuta. Kuna watu Mungu anahitaji. Ni hao wanaoweza kuabudu katika roho na kweli. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Bwana naongeze baraka kwa kusoma kwa neno. Tuketi. Tutakuwa na somo linaitwa nidhamu ya ibada. Bwana wabariki. Nidhamu ya ibada. Kama unaandika, hilo ndio litakuwa somo letu tutakalo jifunza asubuhi hii kutoka kwenye andiko hili. Mungu anadai ibada. Bwana wabariki sana. Lakini naye shetani naye anataka kuabudiwa. Mungu, neno Mungu maana yake ni kitu cha kuabudiwa. Kwa wageni tunaye nabii ambaye Mungu aliahidi kumtuma. Malaki sura ya 4 mstari wa 5 na wa 6. Biblia inasema nitawapelekea Eliya nabii ambaye ataigeuza mioyo ya watoto iwaelekee baba zao. Sasa sisi ndio watoto na baba zetu ni mitume. Kwa Mungu aliahidi kutuletea nabii ambaye atageuza mioyo yetu irudi kwenye kile mitume walichokuwa. Kama walikuwa na karama inabidi tuwe nazo. Kama walikuwa na miujiza chochote walikuwa, inabidi na sisi tuwe hivyo. Ndio lengo la Mungu. Sasa nabii ametufundisha huyo Mungu alivyo, kwa sababu wote tumetoka kwenye madhehebu mbalimbali hapa. Kwa sababu sisi si madhehebu, ni mkusanyiko wa watu walioitwa kutoka madhehebu mbalimbali warudi kwenye neno. Kwa hatufungamani na madhehebu wala hatuamini katika madhehebu, tunaamini katika Biblia. Bwana wabariki sana. Mimi niliachana na dhehebu langu na kila mmoja hapa ameshaachana na madhehebu. Bwana wabariki sana. Kwa sababu madhehebu hayakutuonyesha Kristo, yalituonyesha mambo yao. Sasa Yesu ametuletea nabii ili nabii atuonyeshe Kristo, na Kristo ni neno. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa ndio ametufundisha kuabudu ni nini. Amen. Na ni wapi tunaabudia. Bwana wabariki sana. Sasa katika jambo hili tunamuona hapa basi Yesu Kristo akiwa anazungumza na mwanamke wa kisimani, na mwanamke kulingana na maandiko inamaanisha kanisa. Bwana wabariki sana. Kwa hiyo anazungumza na huyu mwanamke Msamaria ambaye kwa ufupi alikuwa ni mtu mzuri tu wa dini, ila alikuwa na shida ya ukahaba. Amen. Kuonyesha dini aliyokuwa nayo ilishindwa kumuondolea ukahaba. Alihitaji kitu fulani zaidi ya dini. Alihitaji kitu fulani zaidi ya kwenda kanisani. Huenda alikuwa na kanisa zuri alilohudhuria. Bwana abariki sana. Huenda alikuwa na mchungaji mzuri tu aliyesoma vizuri theolojia, lakini bado hayakuweza kuikata hii kiu. Alihitaji akutane na mchungaji fulani, mchungaji wa kondoo, ili akate kiu. Amen. Amen. Na wakati wakiendelea na mazungumzo haya, lile neno lililotoka kwenye kinywa cha huyu mchungaji mkuu wa mbinguni lilikata kiu ya huyu kahaba. Alipotoka hapa hakurudi nyumbani tena, alienda mitaani kwanza kushuhudia wengine habari za huyu mchungaji aliyekata kiu yake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na ninaamini ndivyo ilivyo mnapokutana na Kristo. Huwezi kutulia. Kama kweli umekutana naye hutatulia.
Utataka na jirani ajue habari zake. Bwana wabariki sana. Sasa hii hadithi mnaifahamu, kwa sababu ya muda wetu najaribu kukimbizana nao, lakini Mungu haabudiwi na wanadamu. Amen. Amen. Mungu anaabudiwa na Roho wake ndani ya wanadamu. Bwana wabariki sana. Bwana wabariki sana. Utaona Mungu alikuwa akitafuta watu wa kumwabudu tangu anguko la Edeni lilipotokea. Alianza kutafuta watu sahihi watakao mwabudu. Amen. Amen. Hajawahi kuwapata, maana Yesu anasema Baba anawatafuta. Manake mpaka hivi Yesu anaongea walikuwa bado hawajapatikana. Amen. Kwa sababu kabla ya anguko Adam alimwabudu Baba katika roho na kweli. Dhambi ilipoingia ikakata ibada, ikaharibu hiyo ibada, ikaharibu huo ushirika, ikavunja huo mnyororo uliowaunganisha kati ya Adam na Mungu. Mungu akaanza safari ya kumtafuta tena Adam arudi kumwabudu Mungu katika roho na kweli.
Amina.
Amen.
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 Na nataka kuambia ya kwamba Mungu alisafiri, alileta damu za mafahali na mbuzi, bado hazikuandaa watu kumwabudu. Zilishindwa kwa sababu zilikuwa hazina nguvu ya kutosha kuondoa dhambi za watu. Zilifunika tu dhambi kwa muda, wakati mwanakondoo akijiandaa kuja. Amen. Na hatimaye sasa unaona mpaka msalabani. Amen. Huwezi kumwabudu Mungu unavyojisikia. Kuna njia aliyoiweka ya kumwabudu. Na tunazo njia nyingi zetu tulizojifanyia. Madhehebu yote ni njia za wanadamu walizojibunia wao wenyewe kumtafuta Mungu, kumwabudu Mungu. Bwana Yesu abariki sana. Lakini neno na roho ni njia ya Mungu aliyojiwekea mwenyewe ya watu kumwabudu.
Amina.
Ili umwabudu Mungu aliweka roho, akaweka kweli. Hapo ndipo utakapokutana naye kumwabudu. Na sisi tuliweka makanisa na kadhalika. Si jambo baya kuwa na makanisa, lakini nataka upite kanisa uingie katika Kristo, ili umwabudu Kristo ukiwa ndani ya Kristo. Kuwa na kanisa ni jambo zuri, kukusanyika ni jambo zuri, haina shida, lakini usikomee hapo, nenda zaidi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa hapa tunaona Yesu anaongea, Mungu anawatafuta watu watakao mwabudu. Ni Mungu anayetaka kuabudiwa, si wewe unayetaka kumwabudu. Ni Mungu anayetaka wewe umwabudu. Na kwa sababu yeye anataka kuabudiwa, ana namna anavyotaka aabudiwe. Haabudiwi na kila style unayoiona. Anaabudiwa katika njia maalum aliyojiwekea yeye mwenyewe ya kuabudiwa. Amen. Amen. Na mnajua kwamba katika Israeli, ili Israeli wamwabudu Mungu, utaona mwanamke hapa anamwambia Yesu kwamba watu husema, ninyi msema kule Yerusalemu ndio mahali pa kuabudiwa, na kule Samaria walikuwa wanaabudu kwenye mlima. Sasa anamuuliza Yesu, tunapaswa kumwabudu Mungu wapi sasa? Amen. Yesu akamjibu, sasa hivi hamtamwabudu Yerusalemu, wala kwenye mlima fulani, wala hapa Mindu. Amen. Mungu haabudiwi kwenye hili jengo, anaabudiwa ndani yako. Bwana wabariki. Bwana wabariki. Inabidi yawe ndani yako na wewe uwe ndani yake, umwabudu ukiwa umo ndani. Haleluya. Haabudiwi kwenye jengo hili, anaabudiwa kwenye jengo lake ambalo ni mwili wa Kristo. Kwa hiyo inabidi uingizwe humo, umwabudu ukiwa humo, vinginevyo ibada yako haina maana kwa Mungu. Nafikiri mnanipata vizuri. Bwana wabariki sana. Sasa kwa kuwa ni yeye, Agano la Kale akasema mahali alipoweka jina lake ndipo atakapokutana kuabudu. Amen. Kwa hiyo Sulemani akajenga hekalu, akaweka patakatifu patakatifu ndani ya hekalu. Bwana akashuka, Akaweka jina lake humo na kadhalika. Ndipo Israeli wote ilibidi wakusanyike hapo kuabudu, mahali ambapo yeye alipachagua. Bwana wabariki sana. Na katika Agano Jipya tunalo hekalu, sio hili lililojengwa na mwanadamu. Amen. Sio hili, kuna hekalu. Yesu Kristo ndiye hekalu. Bwana Yesu awabariki sana. Tunaelewana jamani? Kwa ukitaka kumwabudu inabidi uingie ndani ya hekalu hilo, na unaingia humo kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Huo ndio unaokuingiza ndani ya hilo hekalu. Uingii kwa kujiunga na sisi hapa. Kujiunga ni zuri na tunakushukuru kwa kuwa pamoja nasi, na Mungu akubariki sana. Lakini hiyo haikufanyi umwabudu Kristo. Inabidi uvuke uingie ndani ya Kristo. Na mlango wa kuingilia ni Matendo 2:38. Tubuni mkabatizwe katika jina la Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu. Amen. Huwezi kuingia mahali pa kuabudiwa ukiwa na dhambi. Na ili dhambi iondolewe, Mungu aliweka njia. Ni Matendo 2:38. Lazima uzitubie dhambi zako wewe mwenyewe. Amen. Kisha ubatizwe katika jina la Bwana Yesu Kristo. Si Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu Kristo. Ni hilo jina la Yesu Kristo linaloondoa dhambi. Baba haiondoi, Mwana haiondoi, Roho Mtakatifu haiondoi. Hatuna andiko linalosema Baba inaondoa dhambi. Lakini Biblia inasema tubuni mkabatizwe katika jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi. Na ndio maana kote kwenye Biblia hakuna mtu aliyewahi kubatizwa kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Kila mtu alibatizwa katika jina la Bwana Yesu Kristo, ndipo dhambi ikaondolewa. Sababu Bwana Yesu Kristo ndio jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Baba si jina, Mwana si jina, Roho si jina. Ndio maana Yesu alipowaagiza mitume wakabatize kwa jina la Baba, Mwana na Roho, ilibidi wajue huyo Baba mwenyewe anaitwa nani. Ndipo akaanza kuwabatiza katika jina la Bwana Yesu Kristo, kwa sababu hilo ndio jina la Baba. Amen. Kwa hiyo huo ndio mfumo wa kuingia mahali hapa pa kuabudia. Na hapo ndipo utamwabudu sasa Mungu. Unabatizwa katika jina la Yesu Kristo, unapata ondoleo la dhambi, alafu unapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Unapopokea hichi kipawa kinakuingiza ndani ya mwili wa Kristo. Alafu kinapokuingiza ndani ya mwili huu, sasa unaanza kuabudu Kristo ukiwa ndani ya Kristo. Amen. Amen. Ya, sasa mpendwa, kama Roho yumo ndani yako, jina la Bwana libarikiwe sana, atakupeleka ibadani. Amen. Kama umeingia ndani ya Kristo, utakusanyika na wenzako walio na Kristo kama wewe kwa ajili ya ushirika. Huyo Roho atakupeleka mahali hapo. Bwana abariki sana. Kwa hapa ni mwili wa Kristo umekutana pamoja. Kila mmoja ana sehemu, ana sehemu, ana sehemu. Sisi tunafanya sehemu fulani ya mwili mkubwa wa Kristo wa hapa. Bwana abariki sana. Sasa kama una roho ndani yako, atakuleta mbele za wenye roho kama wewe. Amen. Kwa ajili ya ushirika wa neno la Mungu. Kwa nini? Roho wa Mungu huwa anajifunza. Amen. Huwa anajifunza. Anazaliwa kama mtoto ndani yako, anaanza kukua kadri unavyomlisha. Anakomaa, anapata misuli. Bwana wabariki sana. Tunaelewana jamani? Vile unavyozaliwa kimwili mtoto anakuwa, na kiroho ni hivyo hivyo. Tuna mtoto mchanga kiroho, ni roho wa Mungu yule yule mkamilifu, lakini anaamua awe mtoto. Amen. Ndani yako awe zero, wewe uanze kumlisha chakula ambacho ni neno, alafu kadri anavyokuwa anapata nguvu zaidi. Bwana wabariki sana. Sasa kama unaye Roho Mtakatifu atakupeleka ibadani mapema. Ngoja tujikague hapo kwenye ujumbe unaitwa kushawishika kisha kuhusika, 92. Wewe huna budi kuwa na hakika Roho Mtakatifu ataleta maisha matakatifu. Kama unaye, tutayaona maisha yake ndani yako.
Ukituambia unaye alafu unaishi maisha mengine, tuna haki ya kupinga maneno yako na kusema unatudanganya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Roho Mtakatifu ataleta maisha matakatifu. Hiyo ni kweli. Na kama shauku hiyo imo moyoni mwako, kama itakulazimu kujilazimisha daima, kujaribu kujitahidi kufanya yaliyo mema, na ulimwengu ungali unauonea njaa ndani yako, basi kuna kasoro. Ukristo, wapendwa ndugu na dada zangu, si kujitahidi, si kupambana. Amen. Amen. Pambana kufa. Amina. Pambana kumpata Roho Mtakatifu. Ukishampata, hujitahidi tena kuishi, kwa sababu ni yeye sasa atakuwa akiishi ndani yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unaona, Roho Mtakatifu ndani yako hata uonea ulimwengu njaa. Hiyo ni moja ya dalili. Ipime njaa yako iko kwenye mambo gani, alafu utajitambua unaye au huna. Iangalie njaa yako, unapendelea mambo gani? Je, unapendelea picha chafu za kwenye simu? Ukiona roho hiyo inakuongoza kwenye picha za uchi kwenye simu yako, utatambua ni aina gani ya roho uko nayo. Amen. Ukiona roho hiyo inakuongoza kuangalia hizi filamu chafu za pornography, jina la Bwana libarikiwe sana. Hizi filamu chafu za bongo movie. Amen. Amen. Kuna hizi nyingine zinavuma sana sasa hivi wanaita season. Amen. Amen. Kama roho yako inakuongoza kwenye filamu hizo, si Roho Mtakatifu uliye naye. Atakufanya ugeuze kichwa chako haraka mara uyaonekanapo tu mambo hayo. Bwana wabariki sana. Amen. Angalia huyo roho anakuongoza uvaeje. Utajua ni roho gani. Kama anafanya sketi yako iwe fupi, si roho wa Mungu. Ni roho wa adui. Tena ni roho wa uzinzi. Amen. Kwa nini ufupishe sketi? Jina la Bwana ibarikiwe sana. Unatafuta nini? Amina. Amina. Kwa unajikagua, unajiona mwenyewe una roho aina gani. Bwana wabariki sana. Kwa nini ujipodoe upake marangi usoni? Unatafuta nini? Wakati Mungu amekuumba vizuri, hajakosea kuumba uso wako. Kwa unaweza ukajua huyo ni roho aina gani anayekuongoza kufanya mambo hayo. Kwa nini dada unatafuta kuvaa suruali wakati wewe ni mwanamke? Jina la Bwana ibarikiwe sana. Unatafuta nini kwenye suruali? Amina. Jikague mwenyewe utajua ni roho gani umejazwa. Na huu wakati wa kujipambanua wewe mwenyewe kwa neno la Mungu. Roho Mtakatifu hataonea njaa ulimwengu, ataonea njaa neno peke yake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hataonea ulimwengu njaa, atamuonea Mungu njaa. Kama una Roho Mtakatifu, daima Roho Mtakatifu ana njaa, hajawahi kuridhika. Toka anaingia ndani ya mtu huwa hariziki, ana njaa kila siku, kama ambavyo wewe una njaa kila siku. Hata saa hii ukitoka hapo utakuwa na njaa ukitaka kula. Ndivyo na Roho Mtakatifu alivyo, naye ana njaa kila saa, ana njaa kila wakati, na yeye anataka kula. Na kama yumo chakula kinapoiva atakupeleka hapo ukale. Ukikuta anakuondoa kwenye chakula, jipambanue ni roho gani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mimi sisemi ni roho gani, wewe mwenyewe ujipambanue. Amina, amina. Atamwonea Mungu njaa. Na kama ni vigumu kwako kwenda kanisani, amen, na kujitahidi kuja wakati kanisa limefunguliwa, kijikuta ni vigumu kwako kuja hapa milango ya kanisa inapofunguliwa. Bwana Yesu abariki sana. Roho huyo ana kasoro. Ana nini? Mimi si mimi ninayesema, nasoma hapa kutoka kwa nabii wenu kwamba roho anayekufanya usije kanisani milango inapofunguliwa ana kasoro. Simpaki mafuta, nasema ukweli.
Na kweli ni neno. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ana kasoro na neno lilijia nabii. Haleluya. Anayejaribu kukuweka mbali na Mungu. Amen. Roho gani anajaribu kukuweka mbali na Mungu? Ana kasoro. Roho wa Mungu atakuelekeza moja kwa moja kanisani. Atakuelekeza wapi? Amen. Kila wakati mlango utakapofunguliwa kwa ajili ya ushirika. Huyu ndiye Roho Mtakatifu naye mfahamu. Atakuelekeza kanisani mara milango inapofunguliwa kwa ajili ya ushirika. Jina la Bwana libarikiwe sana. Naam Bwana, unaona? Kwa hiyo huna budi kuwa na uhakika wa jambo hili wakati umekaribia. Mmefanya vizuri kuja. Bwana wabariki sana. Na mimi nashukuru kwamba mlikuja na niko hapa kuongea ukweli. Ukweli. Na kama nakupenda nitakueleza ukweli. Nikisipokueleza ukweli sikupendi. Amina. Na mimi sina urafiki na huo mwili wako. Naitaka nafsi yako iwe vizuri na Mungu, kwa sababu wakati umekwisha kuliko tunavyofikiria. Jambo jingine nalotaka ufahamu, kila mwaminio anapaswa kuwa na kanisa lake la nyumbani. Amen. Kuna wandugu hawanaga makanisa yao. Leo yuko Kora, kesho yuko Dumila, kesho yuko huku. Hana kanisa lake la nyumbani. Unajua unapaswa kuwa na mahali pa kuabudu, pa kukusanyika. Mahali pa kuabudia ni katika Kristo. Lakini unapaswa kuwa sasa na mahali pa kukusanyika unapokuwa ndani ya huyo Kristo kwa ajili ya ushirika. Bwana wabariki sana. Kila mtu yampasa awe na kanisa la nyumbani. Huu ni ujumbe unaitwa Upambanuzi wa Roho 18. Kila mtu, kila nani? Kila nani anapaswa awe na kanisa la nyumbani. Ya kupaswa uwe na mahali, sio tu kuelea toka nguzo moja hadi nyingine. Tuna watu wa aina hii na wanajiita waaminio. We si mwamini. Kama we ni mwamini, unapaswa kuamini kila neno, na hili ni neno, unapaswa kuliamini pia. Jina la Bwana libarikiwe. Si kuzurura. Wakristo si wazururaji. Waaminio si Kaini asiye na kikao. Wana mahali hukutana kwa ushirika. Wana mahali wanapopaita hili ni kanisa langu la nyumbani. Bwana wabariki sana. Amen. Uwe na mahali ambapo unaenda kanisani na unapata kanisa lako. Bwana Yesu, na unapaita kanisa lako. Amen. Kweli unaweza kuwa ni mfanyakazi, lakini uwe na mahali unaita hili ndio kanisa langu la nyumbani. Hapa ndipo mahali ambapo mimi nitakuwa nakutana kuabudu kwa ushirika. Bwana wabariki sana. Niko ndani ya Kristo tayari, lakini napaswa kuwa na ushirika kwa sababu kuna maandiko yanatutaka tufanye hivyo. Amen. Uwe na mahali ambapo unaenda kanisani na unapaita kanisa lako. Mahali unapolipa zaka zako. Zaka hazilipwi kila sehemu. Amen. Hapewi kila mchungaji. Bwana Yesu abariki sana. Tunaelewana jamani? Zaka kulingana na Biblia zinaletwa ghalani. Malaki 3:8, si ndio? Ghala ni pale mahali ambapo umepachagua kuwa ghala lako la chakula cha kiroho. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Tunaelewana jamani? Hapo ndipo zaka zako zinapopaswa kwenda. Amina. Amina. Mahali unapolipa zaka zako, yani mafungu ya 10, na mahali ambapo unasaidia mwendeleo. Kumbe mwaminio huishi kulipa zaka, unapaswa kusaidia maendeleo ya kusanyiko lako. Kama kuna ujenzi, unawajibika na neno kuunga mkono ujenzi huo kwa nguvu zako, Kwa pesa zako, kwa maombi yako, hilo ni neno. Amen. Amen. Tena ikuumize kabisa kuona mahali unapokusanyika hapajakaa sawa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo lazima uwe na mahali ambapo unapeleka zaka, lakini unasaidia muendeleo. Amen. Nafikiri mnanipata vizuri. Bwana wabariki sana. Bwana wabariki sana. Sasa mpendwa, utasema mimi nipo katika Kristo, sina haja ya kukusanyika. Haleluya. Kwa sababu mahali pa kuabudia ni katika nani? Kristo. Si ndio eh? Na hao nao ambao hawakusanyiki wana maandiko, wananukuu. Zuri tu kikutana nao. Wengine wanasema wameshanyakuliwa, kwa hiyo hawana haja ya kukusanyika. Amina. Wengine wamenyakuliwa alafu wanakusanyika. Kuna makundi mengi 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 sana. Lakini ni kile neno linasema. Amen. Sasa kwa nini sisi wenye Roho Mtakatifu tulio ndani ya Kristo tukusanyike? Amen. Amen. Ni kwa sababu Biblia inatutaka tufanye hivyo. Amen. Amen. Tunaelewana? Biblia imetutaka tufanye hivyo, na ndio maana tunakutanika hapa. Kweli sisi si madhehebu, tumetoka kwenye madhehebu mbali mbali, tukapata Roho wa Kristo. Kama umeshampata sasa, huyo Roho wa Kristo aliagiza kila mwenye roho huyo akusanyike. Amina. Amina. Ya Waibrania 10:25. Hili ndio andiko linalohukumu kila asiyekusanyika. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na siku ya hukumu tutakumbana nalo. Wala tusiache kukusanyika pamoja. Unasikia? Unasikia kwenye Biblia yako inavyosema pale? Wala tusifanyeje? Tusiache kukusanyika pamoja. Ni kweli tuna Roho Mtakatifu, tuna baraka za mbinguni, lakini Biblia inasema tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine. Kumbe wengine nao wana desturi hii, na Mungu naye anatutaka na sisi tuwe na desturi yetu pia inayofanana na wao, tukusanyike pamoja. Bali angalia mambo tunayokusanyika kufanya. Bali tuonyane, tunakusanyika kuonyana. Roho aliye ndani yangu anaonya roho aliye ndani yako. Na nabii anasema Roho Mtakatifu kama yumo ndani yako atakubali masahihisho ya neno. Amen. Kwa hiyo tunakutana hapa kuonyana na kuzidi kufanya hivyo kadri muonavyo siku ile kuwa inakaribia. Kumbe wakati tunapaswa kukusanyika mara nyingi zaidi kuliko wenzetu, kwa sababu kwetu sisi ile siku imekaribia zaidi kuliko wao. Bwana wabariki sana. Bwana wabariki sana. Kwa hiyo kumbuka nidhamu ya ibada. Bado hatujaifikia, tunajaribu kuweka msingi tu kwamba kwa nini tunakutana hapa. Amen. Kwa nini? Bwana Yesu abariki sana. Ni agizo la Mungu, ni neno la Mungu. Usipofanya hivyo umevunja neno. Na mimi sijui umelivunja mara ngapi, wewe ndio unaelewa. Amen. Amen. Na nataka nikwambie mpendwa, bila kukupaka mafuta, bila kukuchekea, nikiwa na uso mkavu. Amen. Usipokusanyika ni dhambi. Ni nini? Ni nini? Tuseme kwa sauti kubwa, mpo wengi sana. Ni nini?
Ni dhambi.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Usipokusanyika pamoja, siku ambayo tumeichagua wenyewe kukusanyika ni dhambi, na unapaswa kutubu. Amen. Amen. Kwa sababu ni tumeona ni neno. Bwana abariki sana. Umevunja neno. Huna tofauti na aliyeelewa.
Amen. Kwa sababu aliyesema usizini ndiye aliyesema msiache kukusanyika. Si ndio? Aliyesema usiibe ndio aliyesema tusiache kukusanyika. Aliyesema usiue ndiye aliyesema tusiache kukusanyika. Kwa atakaye mhukumu muuaji kwa kuvunja hilo neno, atamhukumu na huyo anayeacha kukusanyika kwa kuvunja hilo hilo neno. Bwana wabariki. Bwana wabariki. Tunaelewana jamani? Sijui umelivunja mara ngapi. Mungu atusaidie. Amen. Amen. Iwe ni dharura isiyowezekanika kabisa. Bwana Yesu abariki sana. Ambayo hata ukimueleza Mungu atakuelewa. Si ukimueleza mchungaji, ukimueleza Mungu kwamba Mungu leo sijakusanyika kwa sababu hii, atakuelewa. Bwana Yesu abariki sana. Lakini si tu kuamua kukaa nyumbani na kuchagua ibada kwamba taenda Jumapili Bwana. Bwana Yesu abariki sana. Hapana. Biblia inasema tusiache kukusanyika. Amina. Mara nyingi kadri siku ile inavyokaribia. Amen. Nilikuwa nasoma ushuhuda mmoja wa ndugu mmoja mwaminio wa Kongo, anaitwa Aston Adam Baya. Nilikuwa nasikiliza, samahani, kwenye mtandao. Yeye alichukuliwa mpaka mbinguni na watu wakawa, akaona watu wakiwa mlangoni wakiwa wanasubiri kuingia mbinguni. Kaona wengi, mwingine alikuwa mhubiri mwanamke tu, mtu mzuri, mtu mwaminifu, lakini akawa ni mhubiri mwanamke. Lango likagoma kumfungukia. Kwa nini ni mhubiri mwanamke? Bwana wabariki sana. Na andiko linalomhukumu ni Wakorintho wa kwanza 14. Hilo ndio andiko lililomhukumu, mstari wa 34 mpaka 38. Sasa akaja ndugu mwingine, huyu lango lilimfungukia. Bwana Yesu abariki sana. Lakini kabla hajaingia aliulizwa maswali 12. Ilibidi ayafaulu yote kuingia pale. Bwana Yesu abariki sana. Na moja ya maswali aliyoulizwa ni je, ulibatizwa? Hilo lilikuwa swali la kwanza. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Kwa sababu ni agizo la Mungu kubatizwa, na inabidi ubatizwe kwa usahihi kama mitume walivyobatizwa. Bwana abariki sana. Jambo la pili, ulijazwa Roho Mtakatifu. Amen. Akaulizwa na hilo. Amina. Akauambia ulimpenda kila mtu. Mungu atusaidie. Bwana Yesu abariki sana. Akaulizwa maswali mengi, lakini akaulizwa jingine, ulienda ibadani kila siku ya ibada? Mungu atusaidie. Bwana Yesu abariki sana. Nikasema da, hata hili. Amen. Na huwa tunalionaga la kawaida. Bwana tusaidie. Tunaona halina shida. Na unajua tumezoea kuvunja neno mpaka imekuwa ni kawaida. Haituhukumu tena. Amen. Roho wa Mungu amepiga kelele mpaka ameona tu sasa anyamaze. Katulia kimya. Husikii tena kuhukumika kwa kuvunja hilo neno. Mungu atusaidie. Usifanye hivyo. Usizime hiyo sauti ndogo hiyo. Ni wokovu wako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amina. Sasa kuna watu tunajua wana kazi na nini, pengine wengine ni kazi za serikali, ni ngumu, lakini fanya juu chini kumuonyesha Mungu kwamba unampenda. Bwana tusaidie sana. Sasa hebu tusome ujumbe. Nabii anasemaje? Tumeona kutokwenda ibadani ni dhambi. Si mimi nayesema, ni Malaki 4 kasema. Tusome hapa. Ni maswali ya tarehe 30 mwezi wa 8 mwaka 64. Kifungu kuanzia 124. Nabii anasema, ninaamini ni dhambi kuvua samaki na kuwinda na kufanya kazi Jumapili wakati unapoweza kwenda kanisani. Amen. Amen. Ni nini? Ni dhambi. Ni nini?
Ni kitu gani? Naomba uamini hivyo. Na kama unafanya hivyo ujue unatenda dhambi. Bwana tusaidie. Amen. Sasa ninaamini unavunja sheria za Mungu. Je, kunayo sheria kwa hilo? Naam Bwana. Katika Agano la Kale tulikuwa na mfano wa siku ya Sabato. Yote ilikuwa na Yesu akuja kwetu kuadhimisha siku ya Sabato. Ile siku ya kale ya Sabato ilikuwa Jumamosi, ambayo ilikuwa mwisho wa juma. Jumapili ni siku ya 8 au siku ya kwanza ya juma ambapo Yesu alifufuka. Siamini ni haki. Sasa kama uko mbali sana nyikani, mahali fulani, au uko nje kule nje kwa safari ya kuwinda, hakuna kanisa karibu, kitu kama hicho, hakuna lolote wezalo kufanya kama ulikuwa ukivua samaki. Amen. Yaani iwe ni mbali, hakuna kusanyiko. Bwana Yesu abariki sana. Lakini siku hizi tuna kanda, sikiliza kanda. Umeshindwa kuja ibadani, labda umekwama, hakuna jinsi, tuna kanda. Kaa nyumbani, sikiliza kanda. Ule muda unaojua ibada inaanza saa fulani, anza ushirika wako binafsi na Mungu. Kuna kitu utapata cha kukusaidia. Bwana awabariki sana. Bwana awabariki sana. Amen. Lakini kama uko karibu na mji au karibu na mahali kanisa linaloendelea, ya kupasa uhudhurie kanisa kwa vyovyote vile. Amen. Kwa vyovyote vile. Bwana Yesu abariki sana. Mahali fulani. Nami naamini kwa habari ya kufanya kazi, siamini kama ng'ombe yumo shimoni au jambo fulani linapaswa kutendwa Jumapili, endelea ukalifanye. Iwe ni ng'ombe yuko shimoni, yaani jambo ambalo halina jinsi. Bwana Yesu abariki sana. Inakubidi ukalifanye. Jumapili ni siku ya mapumziko. Amen. Mitume walikutanika Jumapili. Matendo 7, Matendo 24, sorry 20 mstari wa 7. Bwana Yesu abariki sana. Walikutana Jumapili kwa ibada. Jumamosi wakaenda kwenye masinagogi ya Kiyahudi. Bwana Yesu abariki sana. Na walikutana Jumapili kwa ajili ya kuheshimu kufufuka kwa Yesu Kristo. Sababu bila kufufuka kwa Yesu sisi wote tumepotea. Magonjwa tungebaki nayo. Kusingekuwa na tumaini kwetu. Hilo ndio jambo kuu sana kuliko zote katika siku hii ya Jumapili. Bwana wabariki sana. Amen. Na ibada ya kwanza Yesu aliyoifanya na mitume aliifanya siku ya kwanza ya juma. Alipofufuka aliwaambia, nawatangulia kwenda Galilaya, ndiko watakakoniona. Na wakawa na ushirika siku ya kwanza ya nini? Ya juma. Hakusubiri siku ya saba ije. Amen. Bwana wabariki sana. Kwa hiyo hiyo siku ni Kristo mwenyewe alianza ushirika wa kwanza na wanafunzi wake. Na ukaendelea hivyo mpaka leo hii. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini kama unalifanya tu, kwa hiyo kama ng'ombe katumbukia shimoni siku hiyo, jambo fulani la lazima, nabii anasema endelea.
Amen.
Lakini kama unalifanya tu na kungoja hadi Jumapili ifike ndipo ulifanye, na ulifanye tu hivyo, umekosea. Ona, yatupasa tusifanye hivyo. Yatupasa tuheshimu hiyo siku takatifu. Bwana wabariki sana. Bwana wabariki sana. Sasa hebu niingie kwenye somo letu moja kwa moja. Kuabudu ni nini? Amen. Kuabudu ni nini? Kuna mawazo mengi juu ya kuabudu. Bwana wabariki sana. Lakini nabii ametueleza kuabudu ni nini katika ujumbe wa maagizo ya Gabrieli kwa Danieli. Kifungu cha 162. 162 anasema, ninapenda kuabudu. Je, hampendi? Amina. Je, nanyi hampendi? Mnapenda. Sasa hatuji kanisani kusikia tu ujumbe.
Hilo linaenda pamoja nalo. Ni kweli moja ya mambo tunakuja kanisani ni kusikia ujumbe kama hivi. Hiyo ni moja ya sababu. Bwana Yesu abariki. Lakini hatuji kwa ajili ya hilo peke yake. Amen. Bali tunakuja kanisani kuabudu. Amen. Tunakuja kanisani kufanyeje? Kufanyeje? Hauji hapa kutazama dada fulani anavyoabudu, dada fulani anavyocheza katika roho, ndugu fulani anavyoimbisha. Hatuji hapa kwa ajili ya hayo. Tunakuja hapa kumwabudu Kristo. Amen. Na huyu Kristo yuko ndani yetu. Kwa hiyo tunakuja kukiabudu kilicho ndani yetu wenyewe pamoja. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunakuja kanisani kuabudu. Tena angalia, kuabudu katika roho na kweli. Roho ni Roho Mtakatifu. Kweli ni neno. Uwatakase kwa neno, kwa ile kweli, neno lako ndiye kweli. Amen. Mmesikia hiyo kweli? Mmeisikia hiyo kweli ambayo ni neno? Sasa kuabudu ni kujielezea wewe mwenyewe kwake. Amen. Mmeona maana ya kuabudu? Ni kujielezea wewe mwenyewe kwake. Ndio maana katika jambo hilo tutaimba nyimbo, unaweza Bwana.
Amen.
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 Kuna mahali umemwona ameweza, eh?
Yes.
Ndio maana sasa unajielezea, unaweza Bwana, hakuna kama wewe. Unaponya Bwana, hakuna kama wewe. Nimetembea kote kote, sijawahi kukutana na Mungu kama wewe Yesu. Unajielezea namna hiyo. Bwana wabariki. Amina. Huko ni kuabudu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kujiexpress, kujielezea wewe mwenyewe kwake. Amen. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Nafikiri mmeipata hiyo. Ndio tafsiri ya kuabudu. Na ndio maana mnapoimba inapaswa uingie katika roho ya ule wimbo. Bwana wabariki. Wengi mnaimba kama kasuku. Fika hapa kwa kuwa tunaimbaga pambio, ndugu Ibra anapendaga mapambio. Tena waimbishaji nashukuru, jitahidini kuimba nyimbo. Tuna nyimbo nyingi sana. Bwana abariki sana. Waaminio ni matajiri wa nyimbo. Kwa leo tunaabudu hivi, kesho tunaimba ule, kesho kuna tunaimba. Na waimbishaji tafuteni nyimbo mbalimbali nzuri nzuri huko, zileteni hapa. Bwana abariki sana. Watu wamwabudu Kristo kupitia hizo. Wajielezee wenyewe kwa Kristo kupitia hizo. Bwana abariki sana. Amina. Sasa unajielezea. Maana yake kuna mahali unaingia, unauona utukufu wa Mungu, kile amekutendea, vile ulikuwa mwenye dhambi, vile ulikuwa umepotea, pasipo tumaini, pasipo msaada, yeye akashuka kutoka utukufuni, akawambwa kwa ajili yako, akafa kwa ajili yako. Haya yanakufanya uingie katika hali fulani unapomwabudu mtu kama huyo. Akakuhesabia haki, akakutangaza wewe ni wake. Bwana wabariki sana. Bwana wabariki sana. Unajua huwezi kuimba vizuri kama hujaelewa kazi ya Kalvari. Huwezi kumwabudu vizuri kama hujaelewa kazi ya msalaba. Kama hujaelewa kile amekufanyia, utabaki hapa kama sanamu ukiwashangaa wengine na kuwacheka.
Amen.
Tena ni waonye, usicheke mtu aliye katika roho.
Kweli.
Ni mwiko, ni laana. Mnafahamu mke wa Daudi, wakati Daudi alipoingia katika roho akacheza, hata akasahau yeye ni mfalme, akasahau yeye ni nani, akaruka, akazunguka, akaruka, hata haelewi kwamba nguo aliyovaa inaweza dondoka.
Amen.
Amen. Nguo yote ikadondoka huko, akaendelea tu na Bwana. Amen.
Amen.
Unajua alikuwa acheze step kama hizo anacheza kule, maana ukicheza step utakuwa makini usikosee.
Lakini unapoingia katika roho hata hujui step inaendaje, step inajipelekaga yenyewe. Amina, amina. Mikono inaruka yenyewe, kichwa kinazunguka tu chenyewe, hata hujiandai kizunguke hivi, unajikuta tu kimeenda hivyo. Haleluya. Ndivyo ilikuwa kwa Daudi. Alipocheza hivi, mkewe akamtazama, alikuwa ni malkia. Unajua ni mfalme wa nchi, na yeye ni malkia, mtu mkuu sana katika nchi. Akaona kuona mme wake mtu mkuu namna ile anajinyonga nyonga, anajivingirisha namna ile ni aibu sana. Kaambia, unaniaibisha wewe, hujui wewe ni nani? Amina. Daudi akasema, leo umeona hii, kesho utaona nyingine. Amen. Amen. Na wewe anapokucheka kwa kucheza katika roho, fanya kama Daudi. Amina. Amina. Yule mwanamke alipomcheka, unajua kilichompata? Alipigwa utasa. Alipigwa nini? Hakuzaa. Kwa sababu ya kumcheka mtu anayecheza katika roho. Ni hatari. Usifanye hivyo. Bwana wabariki sana. Sio kapigwa utasa. Saa nyingine sio utasa wa kimwili, ukata utasa wa kiroho au vyovyote vile. Amen. Kwa hiyo kuabudu ni kujielezea. Na ninawaambia wapendwa, kuja ibadani ni gharama. Amen. Ni nini? Itahitaji ugharimie. Kristo aligharimia kukununua. Na wewe inahitaji ugharimie kumwabudu. Itakugharimu muda wako. Amen. Kama ni nauli, itakugharimu nauli. Uitafute nauli kwa ajili ya kuja ibadani. Huwa mnawekeza kwa ajili ya kula, mnawekeza pesa zenu kwa ajili ya kuvaa, wekezeni pia kwa ajili ya nafsi zenu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Naona amina zinapungua, eh? Amen. Amen. Ziko moja au mbili. Bwana Yesu awabariki sana. Au naongea mambo magumu sana? Hapana. Amen. Unapaswa kukubali gharama. Ndio maana Yesu alisema mtu akitaka kunifuata na ajikane. Kuna gharama ya kutoa kutembea na Yesu, kumtumikia, kumwabudu. Asubuhi tuliona somo jingine, lakini sasa hivi hebu tuhimizane jambo hili, kwa sababu Mungu analidai. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sikilizeni wenzenu vile iliwagharimu kwenda ibadani siku za nabii. Kifungu cha 6, ujumbe wa kanisa na hali yake. Na kwa hiyo ni waaminifu sana kwenda kanisani, haidhuru kuna baridi jinsi gani. Amen. Watu hawakujali baridi kama msimu huu wa baridi. Watajifunika blanketi na kuketi kwenye gari la kukokotwa na kupanda farasi kwa maili 30. Mkundi mpaka hapa ni maili 22. Hata kwanza maili, kilomita ni kilomita 22 na kilomita ni ndogo kuliko maili. Bwana Yesu abariki sana. Tunaelewana jamaa? Maili 30. Sijui tutajibu nini kwa watu hawa siku ile. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wapate kufika kanisani. Watatembea kwenye chungu za theluji na kadhalika, vijana kwa wazee. Mnaifahamu theluji jamani? Labda tu kwa haraka haraka tutumie mfano wa barafu. Barafu naamini mmeishika ilivyo ya baridi. Alafu fanya unakanyaga hiyo kuja ibadani. Bwana Yesu abariki. Inahitaji kweli unampenda Kristo, ujue unachokifanya. Mungu awabariki sana. Kama ndugu yako jirani analala, mshtue. Amen. Watatembea kwenye chungu za theluji na kadhalika, vijana kwa wazee, wote hujikusanya pamoja, na jamaa moja inachukua nyingine na kuanza kutembea, na wanakwenda. Kujitolea kwao ndiko kunakowafanya wanufaike sana katika ibada. Amen. Kufanyeje? Kujitolea. Mungu anathamini kujitolea kwako na kutakufanya unufaike katika ibada. Jina la Bwana libarikiwe sana. Pasipo kujitolea, ibada haina faida. Amen. Kumbe faida ya ibada ni kujitolea. Utoe nauli yako kuja hapa, utoe muda wako kuja hapa, utembee saa nyingine kwa miguu maana huna nauli kuja hapa. Huko kujitolea ndiko kunako kufanya unufaike. Amen.
Amen. Yabidi kuweka kando mambo fulani. Kuna mambo itakugharimu yaache, usiyafanye. Amina. Na kusimamisha kazi. Kuna kazi ambazo zinakusaidia kuishi, itakugharimu kuziacha kuja ibadani. Tunaelewana jamani? Tunaelewana? Amina. Yabidi kuweka kando kazi na kufanya hili na lile ili upate kwenda kanisani, kumuonyesha Mungu kwamba unampenda yeye. Yaani unafanya haya yote ni kumuonyesha tu Mungu kwamba unampenda yeye kuliko kazi yako, unampenda yeye kuliko biashara, unampenda yeye kuliko mambo yako, kiasi kwamba uko tayari kuyaacha kwa ajili yake. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie sana. Na unapojitolea kwenda, hapo ndipo basi utapata kitu kwake. Amen. Wangapi wanataka kupata kitu? Siri ni kujitolea, ni kuacha kazi, ni kuacha mambo yako kwa ajili yake, na ndipo utapata kitu. Kumbe ili unajua kanuni ya Mungu ni hii, heri kutoa. Hiyo ni sheria ya Mungu. Ukitaka kupata kitu kwa Mungu itabidi utoe. Unapotoa muda na yeye anakupa kitu. Bwana abariki sana. Unapotoa pesa zako kwa ajili yake na yeye anakupa kitu. Amina. Unapotoa chochote kwa ajili yake na yeye atakupa kitu. Na kitu kikubwa ndugu ni uzima wa milele. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amina. Amen. Kwa nini tunakuja kanisani? Kwa nini? Amen. Si kwa sababu. Tazisema chache. Bwana Yesu abariki sana. Moja, kujua udhaifu wetu mahali ulipo. Amen. Ukiwa peke yako hujijui. Lakini unapofika hapa mimbarani, Roho anayekujua anaanza kuongea nini umepungukiwa. Anaanza kuongea matatizo yako. Utafikiri mhudumu alikuwa na wewe nyumbani. Anaongea mmoja hadi jingine ulioyafanya na hakuwepo. Lakini huyu roho aliye ndani ya mhudumu alikuwa kule. Anakuja hapa na kuonyesha pale ulikosea. Bwana wabariki sana. Ndio lengo la kuja hapa kanisani. Uweza mkamilifu kwa udhaifu mkamilifu, kifungu cha 43. Na hiyo ndio sababu tunakuja kanisani, ni kutaka kujua mahali makosa yetu yalipo na mambo ambayo tunaweza kujiboresha kwayo. Kama tukija kwa kusudi jingine lolote zaidi ya hili, ninahofia hatutapata mengi zaidi sana kutokana na kuja kanisani. Amen. Tuje kwa ajili ya kujua kushindwa kwetu. Wapi tumeshindwa kuwa Wakristo wazuri? Wapi tumeshindwa kuwa majirani bora? Wapi tumeshindwa kuwa wafanyakazi bora maofisini mwetu? Amen. Amen. Bwana, nikague leo. Wapi nimekosea Bwana? Wapi nimehuzunisha roho wako? Mwambie yule mhubiri Bwana Yesu Kristo. Mwambie asiogope, anieleze wazi. Yeye hanijui mimi, lakini wewe unanijua Bwana. Tumia kinywa chake kusema na mimi Bwana. Amen. Alafu wakati Bwana anasema na wewe usimkasirikie mhubiri. Siambie mhubiri amenitengenezea somo. Hapana, hatuna muda wa kutengenezea mtu somo. Nikiwa na shida na wewe nitakuita pale ofisini, tutaongea vizuri. Haleluya. Lakini ninapokuwa hapa natimiza wajibu wangu kwa Bwana, ambao siku ya hukumu nitautolea hesabu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hatuna budi kuja kutafuta kujua udhaifu wetu, kutafuta kujua mahali petu pabaya, tuone jinsi tulivyo wadogo na kuweka matumaini yetu juu ya mtu aliye na nguvu. Amen. Amen. Mpendwa, tunakuja pia kujua mbinu za Ibilisi. Ni nyingi. Ni nyingi, zingine hatuzijui. Lakini mwandishi wa Biblia hii anazijua zote.
Tunapokuja hapa atakueleza wapi adui amekunasa, wapi adui amekupata. Amina. Atamfunua adui mbele yako umuone, na ukishamuona umemshinda. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunakuja hapa ili neno limfunue adui anayening'inia kwenye maisha yetu, kwa sababu atatuzuia unyakuo. Haleluya. Na neno linamfunua kila kiungo, unamuona hadharani, kwa hiyo unamuepuka tu, unasonga mbele na safari. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunakuja hapa kuwa Wakristo bora zaidi. Lakini nilifikiri ningejaribu kuwaleteni jambo fulani kwenye mawazo yenu ambayo yangewapa mwanga na kukufanya askari bora zaidi katika sehemu mnayopiganiana sasa. Kujifunza mbinu za adui. Amina. Kujifunza nini? Adui ana mbinu nyingi. Bwana wabariki sana. Tunakuja hapa kujifunza mbinu zake ni zipi. Amen. Amen. Atasimama hapa ndugu kwenye shule ya Jumapili atakueleza mbinu moja. Atakuja mwingine labda kwenye wimbo atakueleza mbinu nyingine. Mwingine atakuja kwenye neno mchana atakueleza mbinu nyingine. Unaporudi nyumbani umeshatambua adui ana silaha hii, ni muepukeje. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ili kujifunza mbinu za adui na ili kuweza kuziba kila kitu kabla hajawafikieni. Usijue mbinu zake alafu uzibe milango asikufikie. Bwana wabariki sana. Hicho ndicho kitu muhimu, ni kujifunza kujikinga na makonde kiasi unavyoweza. Ana makonde mazito, akikuchapa umeanguka. Sasa jua mbinu zake kabla hajakuchapa. Haleluya. Na ndio maana tuko hapa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunakuja hapa kuambiwa ukweli. Haleluya. Hatutazamii mhubiri atatutia moyo kwenye dhambi. Hapana. Tunataka mhubiri mwenye uso mkakamavu, atakayetaja nyeusi nyeusi, nyeupe nyeupe, dhambi akaita dhambi. Nataka wahubiri wa aina hiyo. Nanyi mnawataka? Bwana wabariki sana. Amen. Sasa haina shida dada, we ni dada mzuri tu. Naweza ukapaka kidogo, si mbaya. Hatutaki huyo. Ni yule ndugu ambaye ananiambia dada, kama unapaka hivyo vitu unaenda kuzimu. Tunataka mhubiri kama huyo atuelezee kuzimu hadharani hapa kabla hatujaenda, ili siku tukienda hayo mahubiri yaendelee kugonga. Mhudumu aliniambiaga nikipaka hii mikorogo nitashuka kuzimu. Laiti ningejua ningemsikilizaga. Haleluya! Tunakuja hapa kusikia ukweli. Bwana wabariki sana. Bwana wabariki sana. Nabii anasema siji hapa kuwapiga piga, kuwapapasa mgongoni, ninakuja hapa kuwaambia ukweli. Kama nabii alifanya hivyo, tuombeeni wahudumu. Mungu atusaidie. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unaenda kanisani kumwabudu Mungu, unaenda kukutana na Mungu, kumshukuru. Haleluya. Unakuja hapa kumwabudu, unakuja hapa kukutana naye. Baadhi mmekutana naye ibada za nyimbo, unakutana naye. Ndio maana uwe makini na kila ibada. Unapokuwa hujui utakutana naye mahali gani. Unaweza kukutana naye kwenye wimbo wa mtoto tu mdogo hapa, akaimba jambo fulani ukajazwa Roho Mtakatifu huko. Bwana abariki sana. Unaweza ukawa umeketi ni mgonjwa, akaja dada fulani hapa ambaye hata hana nguo nzuri, nguo kuukuu ya kale, lakini kuna Mungu kwenye yale maneno anaimba, ukajikuta kansa imepona hapo hapo. Bwana abariki sana. Kwa hiyo uwe makini na mtembeo wa Roho Mtakatifu unapokuwa umekaa hapa ndani. Hujui atakutana na wewe kwenye kona gani. Wewe tu mwambie Bwana, niko tayari kukutana nawe. Sijui utakutana na mimi kupitia mtoto, niko tayari Bwana. Sijui utakutana na mimi kupitia shemasi, niko tayari Bwana. Ila tu nimejiweka wakfu. Kama kuna dhambi yoyote itakayozuia Kutana na wewe Bwana, iondoe ndani yangu Bwana, nioshe kwa damu yako Bwana. Hebu kusiweko chochote kitakachosimama kati yangu na wewe. Hebu Bwana upite moja kwa moja, kusiwepo kizuizi. Nihudumie Bwana. Nina makosa mengi mengine hata siyajui, na yule mhubiri wala hayajui, lakini wewe unayajua Bwana. Naomba viongozi Bwana Yesu, sema nami Bwana. Ukimwomba aseme, hata kuacha, atasema tu. Haleluya. Na akisema usimwelekezee dada fulani, ase dada fulani angekuwepo ili lingemfaa. We, sifanye hivyo. Mungu awabariki sana. Sio lake ndio maana kuwepo, ni la kwako ndio maana upo. Haleluya. I say hii injili ingelipata kusanyiko fulani ingekuwa nzuri. Huyo ni pepo mchafu, anajaribu kukukwepesha kwenye shabaha ya Mungu. Anaweza akanena hapa, kumbe ni jambo litatokea kesho kwako mwenyewe, na wewe hujui, kumbe ni unabii. Na umeisukuma kwa dada fulani, badala ya kuchukua hatua kumwambia Bwana nisaidie nisiwe hivi. Hata kama siko hivi najua Bwana unanijua. Sielewi ya kesho Bwana. Nishike mkononi mwako Bwana. Niongoze mwenyewe Bwana. Sitaki kuwa hivi Bwana. Hii ni namna nzuri ya kumkaribia Mungu. Na Mungu akiona huo unyenyekevu anakukinga. Haleluya. Lakini akiona hiyo jeuri, wewe unakaa hapo unatazama tu kosa la dada fulani. Yaani dada fulani ana manywele bandia, yaani leo angekuwepo angeipata fresh. Hapana. Haleluya. Haleluya. Nikumwambia Bwana Yesu, usiruhusu roho ya nywele bandia iniingie. Amina. Maana sasa hivi najiona sina, sijui kesho yangu. Na wapendwa, usijipige kifua. Tunahitaji neema yake. Neema ikikuacha unaanguka. Neema ikikuacha umekwisha. Hivi ulivyo ni neema tu. Ni kitu fulani kimekushika, usiyafanye hayo. Kikiondoka unagaragara kwenye dhambi kama mwovu mwingine. Amen. Amen. Na Biblia inasema inahitaji wewe umshikilie, lakini na yeye akushikilie. Wote mshikiliane. Akikuachia umekwisha. Bwana wabariki sana. Amina. Ndio maana tunaimba ule wimbo, mimi unionavyo ni neema tu. Kama si Mwokozi ningeangamia. Ningekuwa mlevi tu kama mlevi mwingine. Kwani yeye ni mwanadamu tu kama mimi. Lakini kuna kitu Mungu ameweka ndani kikasukuma ulevi nje. Bwana, kilinde hiki kitu kisiniache na mimi Bwana, ili nisirudi tena kwenye hizo takataka za kale. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen. Mungu atusaidie. Unaenda kukutana na Mungu, unaenda kumshukuru Mungu. Ukifika hapa pia uwe na muda wa kumshukuru Mungu. Mshukuru hata kwa jinsi ulivyo. Amen. Kakupa watoto, kakupa afya. Bwana Yesu abariki sana. Amina. Kakupa akili timamu. Kuna mengi amekufanyia. Bwana abariki sana. Kakupa mahali pa kulala. Ni Mungu amekupa. Si kwa sababu ulisoma ukapata mshahara ndio maana ukapapata. Hata yuko kusoma ni Mungu. Alifanya njia fulani, asingefanya usingesoma. Haleluya. Kwa unapopata mafanikio yoyote ni Kristo. Ni Kristo huyo. Alitumia baba yako kukusomesha. Vipi angemnyima baba yako zile pesa ungesoma? Kwa huna kitu unaweza kujivuna. Unatambua ni neema. Kwa unapokuja malangoni mwake, Biblia inasema ingieni malangoni mwake kwa kushukuru. Bwana Yesu abariki sana. Amina. Kwa unakuja hapa kumshukuru Mungu. Amen. Unakuja hapa kumsifu yeye. Moja ya sababu nyingine tunakuja hapa kumsifu. Na ndio maana tukifika hapa tunaanza kusifu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Na utashangaa tunasifu, mwingine yuko tu hivi kama mpelelezi, kama shushushu wa serikali. Bwana abariki sana. Mwingine yuko hivi anasubiri mwimbishaji amalize akae chini. Bwana abariki sana. Bwana abariki sana. Huyu haelewi amekuja hapa kufanya nini. Haelewi anatafuta nini.
Hujaja kuwa nguzo ya simu humu ndani. Amina. Umekuja kufanya jambo fulani kwa ajili ya Bwana. Amen. Kama Mungu ni Mungu, mpigie makofi yako. Vipi akikata hiyo mikono siku moja? Amen. Utafanyaje? Kapata ajali kakata mikono ndio shida kupigia makofi. Huo mdomo ukawenda hivi. Kashindwa hata kuongea. Mdomo ambao unapaswa kumsifu yeye. Amen. Bwana abariki sana. Akaukunja tu kidogo hivi. Amina. Na jeuri yako yote ikakuishia. Heshimu Mungu. Amen. Heshimu Mungu wewe. Amen. Amen. Mpe Mungu heshima. Huo mdomo mzuri ni yeye amekupa ili umsifu yeye. Hayo mikono mizuri ni Mungu amekupa. Impigie makofi. Amen. Hiyo miguu mizuri ni Mungu amekupa. Irukeruke mbele zake kama Daudi. Haleluya. Haleluya. Vipi akaikata yote? Utafanyeje? Bwana abariki sana. Unasema na Bwana nirudishie, nitaanza kukusifu. Usisubiri aikate. Usisubiri anyonge mdomo wako. Bwana abariki sana. Fanya jambo fulani. Wewe hujui kuimba vizuri. Wewe hujui mpendwa. Najua si wote waliopewa neema ya kuimba. Lakini unaweza kufanya kitu fulani. Unaweza kufanya hata hivi. Amen. Amen. Ukapiga hivi. Mwimbishaji akapata upako zaidi. Haleluya. Haleluya. Huwezi hata kufanya hivi, unaweza kufanya hivi. Mwimbishaji akaingia katika roho zaidi. Dada fulani akajazwa Roho Mtakatifu. Fanya kitu fulani. Fanya kitu fulani. Usikae hapa kama mpelelezi. Kama umetumwa na serikali kukagua hili kanisa kama linafuata sheria za nchi. Amen. Hapana Bwana. Hapana Bwana. Si sawa. Si sawa. Hapana. Na makanisa ya waaminio yamevamiwa na mapepo ya ustaarabu. Niseme ni mapepo. Ndio. Ni mapepo tena ya kuzimu. Ndio Bwana. Angalia kanisa la kwanza. Waliimba kama walevi. Petro hakujali. Amina. Amina. Walivingirika. Haleluya. Haleluya. Paulo akapigwa chali na nguzo ya moto. Kagaragara kwenye mavumbi. Akasahau yeye ni Farisayo, maana amekutana na nguzo ya moto. Inaonekana wengi hamjakutana nayo, ndio maana unakaa kama shushushu kanisani. Amen. Wewe si mpelelezi. Wewe ni mtoto wa Mungu. Wewe ni mwaminio. Wewe ni binti wa Kristo. Yes sir. Amen. Amen. Kama Mungu ni Mungu, mtumikie. Yes. Kama shetani ni Mungu, toka katupishe, tuendelee kuabudu sisi. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Unafanya uwepo Mungu anakosa namna nzuri ya kutuhudumia kwa sababu umesimama kama shushushu kikagua. Hapana Bwana. Hapana. Si sawa. Haleluya. Haleluya. Fanya kitu fulani. Fanya jambo fulani. Huwezi kupiga makelele, piga makelele ya furaha. Fanya tu hata Bwana atayathamini makelele hayo. Bwana atayapokea. Wenda mchungaji asiyapokee, wenda mwimbishaji asiyapokee, wenda kanisa lisiyapokee. Haulipigii kanisa, haulifanyii kanisa, unamfanyia Bwana wako. Amen. Amen. Waaminio, achaneni na mapepo yaliyovamia waaminio. Ndio. Watu wanapiga makofi kisomi. Kuna makofi ya kisomi eti? Hapana Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unaogopa watakucheka wafanyakazi wenzako kazini. Tawaweze huyu ndugu ese, kumbe naye anafanyaga hivi kanisani. Hapana Bwana. Daudi hakujali. Hakujali kuna wafalme wenzake mahali fulani wanaomwangalia kwenye runinga. Haleluya.
Kama Daudi hakujali, inaonekana roho aliyekuwa ndani ya Daudi hayuko ndani yako. Ndio Bwana. Roho wa Mungu hajali sakafu, hajali viti, hajali. Amen. Kama vinavunjika, acha vivunjike, atavileta vingine. Tunakuja hapa kumuonyesha Mungu wetu amekutoa mbali. Imemgharimu mauti kukununua wewe, iligharimu msalaba, ilimgharimu uhai. Halafu unamchezea tu. Mungu si babu yako wewe. Yes sir. Amen. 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 Taka kanisa lenye uhai, kanisa litakalosifu Mungu mpaka Mungu ashindwe kuvumilia, ashuke hapa, afanye kitu fulani, aponye, aokoe, ajaze watu Roho Mtakatifu. Yes. Yes. Hata Wakatoliki siku hizi wanazinduka, wanacheza. Walikuwa zamani na wenyewe wachezi, hawapigi makofi. Sisi tunaona hata nyimbo zao zina uamsho fulani. Na haki yenu isipozidi Wakatoliki hamtaingia. Alafu nasubiri kwenda mbinguni. Mbingu si ya wastaarabu. Mbingu zimejaa makelele. Mbingu hazina ukimya. Mbingu zimejaa mino, zimejaa kelele, zimejaa shangwe, zimejaa vifijo. Yes. Kuna ustaarabu mbinguni. Kuna ustaarabu. Hata malaika wenyewe hawana ustaarabu. Ni kusujudu, ni kuinama, ni kusujudu, ni kuinuka. Miaka yote toka wameumbwa hawajawahi kutulia. Wewe unatuliaje wewe? Jina la Bwana libarikiwe. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Mungu anadai ibada. Anadai midomo yako inene kitu fulani. Mikono yako ifanye jambo fulani. Isikae tu kama boss. Boss ni Yesu, wewe sio boss. Yeye ndiye boss. Amen. Anaposhuka amembariki dada fulani, mwambie Bwana na mimi Bwana. Na mimi Bwana, usinipite. Amen. Weka ule wimbo wa tenzi moyoni mwako unaosema usinipite Mwokozi. Unapomtembelea dada fulani, na mimi nitembelee Bwana, na mimi niguse Bwana, na mimi nifanyie kitu fulani. Amen. Hii si dini ya kistaarabu. Hii si dini ya kistaarabu. Hii ni dini ya mtindo wa kale. Ni dini ya vurugu, ni dini ya vilio, ni dini ya maombi, ni dini ya kucheza. Haijawahi kuwa kistaarabu tangu kwa Daudi. Haijawahi kuwa kistaarabu tangu kwa Miriam. Yes. Amen. Miriam alipouona mkono wa mfalme umepasua bahari ya Shamu. Haleluya. Kulikuwa na kifo kinawakabili. Farao ana hasira, amekuja na majeshi yake, na Farao alikuwa ndiye mfalme wa ulimwengu wakati huo. Mungu akamwambia usiogope Musa, ninayo siri, nina password. Una nini mkononi? Hiyo ndio password yangu. Chukua fimbo yako, piga maji, piga maji, piga maji. We piga tu, usijali Musa, mimi ni mfalme, maji yako chini ya mamlaka yangu, we yapige tu kwa fimbo. Yes. Musa akapiga maji, maji yanamtii muumba wake. Amen. Na nabii anasema maji yaliogopa jicho la Mungu. Mungu aliyatazama maji kupitia nguzo ya moto. Aliyatazama tu namna hii, maji yakayeyuka, maji yakaviringika. Maana ni yeye aliyeyanena, hayana budi kumwogopa, hayana budi kurudi nyuma anapoyatazama. Mchana huu anatazama magonjwa yako namna hiyo hiyo, kupitia nguzo ya moto, kupitia damu ya Yesu Kristo, hayawezi kusimama. Haleluya, haleluya. Musa akachukua fimbo. Musa hakuhoji bahari itafungukaje. Na wengi huwa mnahoji, Mungu anapokuambia fanya fulani unahoji, fanya kitu fulani unahoji hoji. Hapana, usihoji, amini tu, amini, amini tu. Musa akaamini, akaiamini fimbo. Ilikuwa ni fimbo ya kawaida, lakini imani ya Musa ikaja kwenye fimbo. Akachukua fimbo, akapiga maji, maji yakarudi nyuma, njia ikatokea, wakatembea kwa miguu, nchi kavu. Haijawahi tokea. Mungu wa Farao hawezi fanya muujiza kama huu. Miriam alijua jambo hilo. Haleluya, haleluya. Miungu yote ya Misri isingefanya muujiza huu. Miriam alielewa vizuri jambo hilo. Alipoona wamevuka, alafu ghafla wamevuka, Mungu akamwambia Musa, piga tena, piga tena. Najua wa jamani waigizaji wanatamani wafanye kama nyie mlivyofanya, waombe kama nyie mnavyoomba, watende kama nyie. Hawa ni waigizaji. Tawaonyesha sitaki waigizaji katika ufalme wangu. Piga tena maji. Mapepo yasivuke upande huu, magonjwa yasivuke upande huu, kansa isivuke upande huu. Piga tena maji. Haleluya, haleluya. Musa akasema, amina Bwana, nitapiga maji Bwana, kwa neno lako nitayapiga. Musa akachukua fimbo akapiga maji, bahari ikajifunga. Farao akasema, haleluya, tumewapata. Amen. Kumbe amepatikana. Na leo kansa inaweza ikasema hivyo, nimempata huyu dada, lakini nataka kukwambia imepatikana. Unapokimbilia ndani ya Kristo uko salama. Miriam alipoona adui ameteketea, magari yao yameteketea, hata gari alikuokoka, hata adui hakuokoka, na utajiri wote wa Farao uliishia pale. Na nabii anasema tangu sio Misri ikafilisika, haijawahi kuinuka tena, na kuzimu ilifilisika tangu siku hiyo Kalvari, haijawahi inuka tena, haiwezi inuka kama una imani. Amen. Miriam akaona jambo hilo, akashindwa kujizuia, akashindwa kutulia. Unapoona muujiza ya Mungu huwezi kutulia. Unapoona matendo makuu ya Mungu huwezi kunyamaza. Kuna kitu kinakuchemka ndani, kuna kitu kinakusumbua, kuna kitu kinakutatiza. Miriam akasumbuka, akashindwa kuvumilia. Hakusubiri Musa amruhusu kuimba, hakusubiri kanisa liruhusu kuimba. Alianza mwenyewe, akaanza kusifu, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, hakuna kama wewe. Alianza peke yake, na wengine waliona muujiza wakaungana naye, wakamjibu nao, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, hakuna kama wewe, unaweza. Haleluya, amen, amen. Hawakujali, hakukuwa na ustaarabu, hakuwa na makofi ya kisomi. Amen. Hizi ni dini ya Ukristo tangu zamani, haina ustaarabu, tangu zamani haina usomi. Amen. Tuna msomi mmoja, Yesu Kristo. Yeye ndiye msomi, yeye ndiye mfalme, yeye ndiye boss, yeye ndiye mwokozi. Hapa tumekataa ustaarabu. Kama utaruka na mateke, Bwana akubariki. Ruka kwa Bwana. Kama utagaragara garagara, ni kwa Bwana wako. Sijali mchungaji atakutazamaje, sijali shemasi atakutazamaje, sijali dada fulani atakuona mshamba. Hata wakuone mshamba, wewe fanya kama Daudi. Daudi angeogopa kuonekana mshamba. Haleluya. Mungu asingebariki nafsi yake. Bwana abariki sana. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Mungu anadai ibada. Mungu anadai ibada. Anataka kuabudiwa. Yeye ni kitu cha kuabudiwa. Neno Mungu ni kitu cha kuabudiwa. Anataka umwabudu kutoka ndani yako. Umsifu kama hutapata nafasi hiyo tena. Kama ndio leo unakufa hivyo. Kama ndio leo ndio mwisho. Unaposifu, haleluya, haleluya, anashuka. Unaposifu anateremka. Hawezi kuvumilia sifa Mungu. Atavumilia kila kitu, sio sifa. Atavumilia kila jambo, sio sifa. Anaposikia sifa hatulii, hatulii. Dada mmoja aliona hapa hapa kati yenu, aliona Mungu akisema siwezi kuvumilia, napoona wanasifu nitashuka.
Na ndio mnachokiona ni yeye anakuwa ameshuka. Malaika wanawashika watu na kuwazungusha namna hiyo, ni malaika. Mimi sielewi kwa nini wanajua. Wao wanajua kwa nini wanawazungusha zungusha hivi. Na nyewe furahini kuzungushwa. Amina. Kwa sababu unapozungushwa kuna kitu kinaendelea.